Iko Nini. So wacha nikupatie story fulani ile ilinifanyikia ile nakaa chini usikina nasikia tu kujicheka because I never thought that naweza kuwa conned. Unajua mi ni mwafu jo, iko nene. Najua what's happening. So a few weeks back kuna fan wa Iko Nini anaitwa John Bosco alibaki amejoin a live, and on the live John Bosco akasema juu ya vile anataka nikuje Brito. So of course akanirushia madocuments zake, alafu I started the process, but I didn't feel comfortable. Na kitu niliambia John Bosco, nilikuwa namwambia like, "Hey Buda Jo, nataka kuja Brito, but Rapcha is just about to do his show. Since Rapcha is about to do his show, I'm 50-50." And pia on the other side sikuwa nataka ku disappoint John. Najua ile nikawa niko ungrateful, like umse anani-invite Brito, unajua ananifanyia hizi vitu zote, but nakuwa ungrateful. So I was like, ah, wacha tu niifanye. So that's step number one. Kuna time ile mwili yako inakuambiaga hii kitu jo, yes, you really want to do it. So by the time nilikamkwambia John that nataka ku nini can I do next year, nikuwa nishalipa na ikuwa sewa UK visa, but kitu kaniambia nikago nikaangalia nini yao ikasema like if you cancel in 2 days ni sawa. So nikaenda up nimeingia pale na nika cancel, but hawakuniambia like hawaku confirm the cancellation. So I ended up going for the interview. Ni place fulani inaitwa TLS, iko pale OST. So I did the nini, si interview yani hizo nikapeleka documents, wakachukua fingerprints and everything, biometrics, alafu nikarudi kejani. I think like nilienda on the 23rd, then on the 25th nikapata refund. So after kupata refund nikasema like, damn, hii kitu jo, nimepata refund tayari nini, so hii process inaenda kustop. Then baadaye nikapata letter kutoka kwa wase wa UK visa wakiniambia ni aje, saa hizi tusha receive documents zako zote, so we are proceeding with making a decision and we are going to tell you. So nikashindwa like, hii story ina happen aje jo, nitakuwa nini, like niko na do tayari, kwa nini mnaendelea na hii process? Hii kitu inafaa kustopishwa. So nikaamua tu kulenga. Then nikaambia wife, kuna time tunabonga na wife, nikaambia wife, nikamwambia zile za watu walinirudishia do, but bado hii process inaendelea. Then wife akanitolea zile za unajua usipo nini, una need ku reach out to them so that asichukue you're trying to kuwa fraudulent. So nikamwambia sawa, wacha nitawapigia simu. So the next day nika decide, nikaenda online nikaanza kutafuta namba ya wase wa TLS and I could not get a number. Then nikadungia wife, because wife alikuwa ameishia majuu, ilikuwa ni early this year I think. Alikuwa ameishia place bado pia alitumia TLS. So TLS basically ndio siku hizi ina handle those EU countries plus Brito plus Australia. Yes. So alikuwa ameishia huko. So nikamwambia like, ah, ni aje hakuna, there is no phone number hapa. Alafu yeye mwenyewe akakumbuka that during their time kuna walikuwa wanapigiwa na watu wa TLS. So I think in the process yeye akaassume tu, ah, huyu fala hataki kunini, so acha nimtafutie namba. So yeye akaenda online. So yeye kuenda online, I don't know, wife anakuaga like I'd say ikikam to stories za Google Analytics, Google whatever, AI, she's better than me. So nakuaga very, so she was able to get a number. So akapata namba. So hii namba ukienda tu vizuri kabisa, I think hata saizi wacha nibaki nimeenda, ubaki umeandika TLS contact, ni TLS contact, alafu anza kutafuta. So utabaki umeona the first thing that comes ni TLS contact, visa application center, and you don't see anything to do with whatever you are looking for. So nacheki like iko closed na ita open at 8:30 a.m., blah blah blah. Then you go down, unacheki wasee wakireview, then contact TLS. So hii time yote you don't see anything till ufike kwa Vicas, ni TLS contact, vicas.tlscontact.com. This is where now it becomes tricky. Cause sasa wacha tuangalie huku ingine. Hapa ilikuwa ni VL, ni www.tlscontact.com. But sasa kuna amafala walianzisha their own thing. So ilikuwa ni how can I reschedule my appointment, then ikakuwa you can reach the customer service through the number fulani ikasetiwa. Hapo ndio Mwafrika alipatikana, because this is what happens. Staki hiyo story ikue like, ah, msa alikuwa anatry kuibia the British taxpayer.
So nikasema like, since nisharudishiwa do yangu, wacha nidungie si simu jo nijue jo kunaendaje. So nishadunga simu na alafu ufala kapika alafu nashindwa kwani msee haelewi kizungu vizuri, anaongea hivi hivi. Alafu nikamwambia like mna need kucancel hii story nini nini, akaniambia sawa, ukitaka kujua these are very good conmen. So I think this was on Friday. So Friday msee akaniambia wewe ni sawa, kama mnataka to cancel sawa, tuta cancel, we are going to contact them na story itaisha. So on Monday nikapata another letter from another email from UK Visa wakiniambia niaje, tuna need more documents kutoka kwako, like tuna need kujua hii, tunaangalia like your bank statement na inasema kuna do upataga from this place, specific place. How do you get this money from this specific place? So basically ilikuwa wanashindwa ka napatagaje do kutoka kwa Google, I think ni Google Ireland. So hivyo ndo YouTube tulipaga. So nikaamua zile za okay, wacha tu ni reply. So nika reply na screenshot na nikaweka URL nini nini, but kitu nikakumbuka like, CTLS wako na contact, let me call them alafu nijue kunaendaje. So nikacall nikamwambia niaje buda, nilicancel hii story na nikapatiwa refund, kwa nini bado mna nini? Kaniambia tulipatiwa refund buda jo. So of course na kizungu, some very broken English, eh? Kulipatiwa refund, yes, tunaweza facilitate hii story but you need to repay, you need to pay again. Kumbuka Friday msee kuniambia hivyo. That's how good they are at their job, because hii ni yao. Ukienda hapo kwa hii vicas.tls contact and you see how can I reschedule my appointment, you can see they've been communicating na watu since nini, since like for 2 years, kitu kama hiyo. So wamekuwa wakifanya hii story yote. So hapa nacheki a year ago, 2 years ago, a month ago. So wamekuwa wakido all this stuff and they are good at their shit. Like mi sijaitandikwa, but this time nimetandikwa. Kuna nini ilikuwa mseko ameandika, if we book for UK visa appointment next week, how long will it take to get the visa? Alafu kuna hapa answer, yes, the secure and ample parking lot here, you can reach us through for more information. How do I make an appointment for nini? Okay, alafu so this thing, I don't know even who to blame, because at some point pia nafikiria juu ya TLS wa Kenya, they need to be responsible to a certain level. Like you can't allow people to be conned hivi. Of course maybe watajam na mimi, but I'm going to put it out there. So now back to Monday. So Monday niko na huu boy anaitwa Kevin Isaac. So Kevin Isaac ni he's a cancer survivor. So yuko na condition inaitwa RMS. Tuko tumeweka mpaka contact zake on how you can help him. Saizi yuko kwa kitu inaitwa palliative care. Palliative care is how when like the doctors feel like they can do nothing for you, so all they can do is manage the pain and unajua like you're just waiting for your last day on earth, which is very sad. But Kevin Isaac is a really strong guy, so if ka tunaweza baki tumemsupport itakuwa poa sana. So Kevin Isaac ashakam, alafu nikakumbuka like damn, na nilikukola wale wasee kustaki pia, nataka nikienda Brito, nataka kwenda next year, I don't want to go this year, they've already given me back my money, so why don't I just call? Kumbe damn, ilikuwa tu ile sasa wewe piga ndio utandikwe. So I called them na nikaambia ni aje hii story ni nini nini, alafu msee akaniambia unaweza kuja by saa 8. That's how good they are. Like walikuwa wamekubali kurisk nisiwalipe do but niende saa 8. Nikasema siwezi kuja saa 8 but naweza kuja kesho. Wakaniambia ndio tubook interview yako kesho, we tuma do kwa hii namba. I think the, wacha niangalie hiyo pay bill number, hiyo ilikuwa till number. So the till number was 4621330. So ikitokea inatokea kama Fast Charge Center some shit shit shit. So kitu sifurahii ni kuna TLS contact, kuna so long story short, niliend up nimerusha 20K, 20,124 shillings. Hiyo ni Monday. So now on Tuesday niko iko nene, niko na appointment ya 2 p.m. TLS contact. Nishafika pale zile za. So kufika pale, the first thing ni Wochi akaangalia akaniambia like, buda jo, hauko kwa appointments. Alafu so kitu moja nilibaki nimereact in a way that I apologize to Wochi baadaye, but ukiwa na dread Kenya we go through some shit. Kuna vitu nyinyi hamjuagi.
But every place tunaendaga tunakuwaga profile, especially na security guards. Kuna kuwaga na that level of profile, ile ni ujinga ni yeah. So at some point sojua nikajam, huyu buda ananiambiaje sina appointment na nilibonga na TLS contact? Yeah. Utaniambiaje? So akaniambia, sawa buda, mi sikuwa na ubaya, we enda tu bonge na ule msee. So nikaenda pale, niko iko nene, nililipa through M-Pesa. Msee akaniambia, ulipa through M-Pesa? Because the last time nilikuwa nimelipa through kadi. So nikamuonyesha, akaniambia si hata tunaga phone number. So hapo ndo nikabaki nimejua nimetandikwa. So of course hiyo number I've not even called it back, and it's one of the things ile nilikuwa na plan to do, like I'm planning to call them back and see if I can record the conversation. But kile nitry kudo, nilitry of course kudungia Safaricom kuona kama maybe hiyo do ingekuwa saved, nikapata do tayari ilikuwa ishatolewa. And Safaricom anakuambia now for you to report una need kwenda kuchukua OB. Na chikizi ndio sa ujinga ufanyaga mafala kama wanaendelea kutandika watu. Because ukiambiwa una need kuandika OB, let's say you're in a foreign country and you've been conned by these people, you need to write, like, go get an OB. Like, fuck you Safaricom, I don't need a fucking OB. I've reported these motherfuckers are fraudulent. Get them, like, yo, the nini, all numbers zao zikuwe suspended so that they react and look at the ID numbers that recorded that thing. And if I've lied, then mi ndio nibaki nimeshikwa for lying. But with that, Safaricom wanafikiria wana fight fraud, but they're actually nini, wana encourage fraud. Because OB, you have to go to the police station. I'm like, where the fuck am I going to the police station? Makes no sense. What the fuck am I going to a police station? Nimeibiwa online. So yeah, so hivyo ndo nilipoteza 20K. But hicho kicon man ni kikali sana. Yeah, so make sure ume look out. The bullshit is still there, ni vicas dot whatever, and they answer people. And watu wanatandikwa hapa, niko sure watu wametandikwa. I think the only reason you're going to know about mine is na bonga juu yake. And yeah, nilitandikwa man. Sikuwa nafikiri naweza tandikwa hii Nairobi. The last time nilikoniwa ilikuwa when? Shit, let me think. Last time nilikoniwa I think kwa 10 years ago. Hiyo ni aibu hata siwahi kuambia. Sasa nimetandikwa mara mbili tu. So nikaa natandikwa every 10 years. Was it? No, it was 15 years ago. It was 2010. That's 14 years ago. Kuna fala alinitandika na ilikuwa ni story na electronics, so that one I understand. But in hindsight I'm like na hiyo pia ilikuwa ni best yangu ndiye alini hook up na msee fulani. Okay, so acha nipatie story haraka haraka. So kuna vile kitambo kuget vitu haikuwa as easy as it is right now. So there's a time that like my home theater haikuwa ina work vizuri, so nilikuwa nashinda hii kitu imehappen aje. So nikafikiria home theater imeharibika. So in the process nikauliza best yangu fulani, nikamwambia like, buda jo, hiyo home theater yangu jo ifanye si nini, kuna ule best yako waga na repair vitu. Sasa akaniambia hey, enda bonga na yeye. But kumbe kitu kwa ina happen ilikuwa ni cable. Cable ya nini ndio ilikuwa imeharibika, cable ya whatever inaitwa ya kupeleka power kwa whatever. So kuenda kwa ule msee nikali notice, and this is I'm telling you 2010. So akaniambia ai, kitu yako vile nafikiria imechomeka nini. So akaifungua vizuri kabisa, akaniambia kuna hii nini imechomeka, we nini, nitaenda kuitafuta Luthuli, but you in the meantime siwezi ngoja hapa, we ishia tu whatever whatever. So nikakubali. Then the next day nikienda kuchukua my home theater yo whatever, akanipatia, but cable ilikuwa different. So nikamwambia like, hii cable yako jo buda jo, so nipatie pia hii nini, nipatie na my original cable. Msee akaniambia, zi, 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 we tumia tu na hii cable, but nini, tumia tu na hii cable, but pia chukua hii cable yako, but mi naweza prefer utumie hii, kwa hiyo cable yake ilikuwa sawa, alikuwa amemake sure ni 3 pin na hii yangu ilikuwa 2 pin. So akatry kunijustifyia vile 3 pin sijui iko na what safety features. So nikaichukua nikaenda nayo. Then kuna hii siku I think nilikuwa na do kitu fulani, nikaamua like, I don't know, in the process nikabaki nimetoanisha hiyo home theater, alafu nikitafuta hii cable alikuwa amenipatia sikuipata, so nika go back to the original cable nikaingiza. Alafu nikiingiza hiyo time ndo nika notice like, ai, hii cable kuna vile nika imekatika kiasi jo. Alafu ndio nikaweka, nikasema, lazima ikuwe bado ina work because si msee alichange vitu huko ndani.
Kucheki napata z hakuna kitu yote alikuwa amechange. It was just a cable. Huyu msee aliniuzia cable ya kitu kaa so mbili na thao nne. And this was in the year 2010. Nilisikia uchungu tu, nilisikia uchungu. But ni mufil, I'm always ashamed of that because I've always taken myself as the electronics guy, unajua, the guy who can be played on such any. But yeah, so hopefully I'll get my visa. I don't sijui kama nitaipata, and because the process is still continuing, so bado naitishwa ma documents. So wase wenyewe of course nangoja kaa wataniuliza niwalipe tena, nitabaki nimewalipa ile 20K, itabaki imeenda tu hivo. And yeah, kama uko Brito tutaonana next year, maybe tutacheka jo. But that's how niliend up jo nikilose 20,000 shillings kimchezo tu hivo. Nikabaki nikifikiria like jamu think in terms of electronics waga nimechizi. So kuna vile nilikuwa nafikiria kuchukua like this small EcoFlow ile nilikuwa nataka nitume ocha, ndio by any chance nikienda ocha and I need to do some iko nini stuff, I can't be stopped, because maocha stima upoteaga more than Nairobi. So yo, that's half the money ilibaki imeenda tu hivo. And yeah, nilitandikwa hapa Nairobi. Iko nene.